Walimu wanaojitolea wakiwemo wenye zaidi ya miaka 6 kwenye shule mbalimbali zilizopo halmashauri ya mji wa wilayani Bariadi mkoani Simiyu wameiomba serikali kuwapa kipaumbele cha ajira pindi zinapotangazwa, hatua itakayowawezesha kuingia kwenye mfumo rasmi wa kupata uhakika wa kipato chao mwisho wa mwezi ambacho kitakidhi mahitaji yao, tofauti na sasa ambapo huishi kwa posho pekee.
Kusema ukweli inachosha na inahuzunisha. Kila unavyo apply unakosa wakati unafanya kazi kwa ajili ya serikali. Nilikuwa naiomba serikali itengeneze njia mbadala ambayo itawabaini watu wanaojitolea ili waweze kupewa nafasi wakafanye kazi vizuri kama ambavyo wanafanya wakiwa wanajitolea.
Ninaomba serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ituangalie sisi walimu tunaojitolea ili tupatie nafasi kulingana na kwamba tunafanya kazi kwa kulipwa kiwango kidogo.
Moja ya changamoto unapata ka fedha kadogo ambapo akakiza hata mahitaji yako. Hata kama vile una familia, manake mambo hayaendi sawa. Sasa kama ni vizuri wangetengeneza kamfumo kazuri kwa hao wanaojitolea ili kuweza kuwaboreshea vizuri. Ya ikiwezekana hata kima cha chini mtu anapewa hata 300, 400.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya mji wa Bariadi amesema wao kama halmashauri watapata mikataba ya muda, huku mkuu wa wilaya Bariadi akimwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo serikali itakapotangaza ajira wawe wa kwanza kupeleka majina ya walimu wanaojitolea.
Lakini sisi kama halmashauri kwa kutumia fedha zetu za ndani, makusanyo yetu ya ndani, tutawachukua kwa maana ya kuwapa mikataba ya muda ili waweze kupata chochote kitakachowezesha wao kuishi na kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi.
Serikali itakapotangaza nafasi zingine za ajira kwenye kada ya walimu, basi sisi serikali kupitia halmashauri tuwe watu wa kwanza kupeleka majina hayo kwa mwajiri, kwa maana ya wizarani kule, ili nao wapewe kipaumbele, kwa sababu wanajitolea ndio, hata kama tunawapa kaposho kidogo kupitia bajeti za halmashauri, lakini sio mbaya kwa jitihada ambazo wamezionyesha kwenye halmashauri zetu, hususan hii ya Bariadi mji. Basi tuwakumbuke kupeleka majina kule.
ST Bongo, nyumbani kwanza.